Halo,
Vipi Mzee Abedi, uko ofisini?
Mzee Saidi? Niko ofisini.
Ah, basi naja hapo na mazungumzo kidogo na wewe.
Kwani kuna nini? Niko ofisini.
Ah, naja hapo hapo ofisini hapo.
Ah, Mzee Saidi. Ndio waje sahihi, mimi nilikuwa natoka bwana hivi.
Ah, najua bana habari natafuta sasa hivi magari hapa na jaminjami bwana hapa.
Nakusubiri.
Ndio mwanzo hata nini hata nifanye nini?
Ah, karibu bwana Mzee Saidi, karibu keti bwana. Bwana, ukuja mikopa ama ukuja na mengine safari hii?
Ah, yako maneno ya muhimu sana. Unajua kuna uchaguzi karibuni.
Basi yawe muhimu kweli, yawe muhimu kweli, ukienda kujua wewe mambo yako.
Eh, bana sikuja kukukopa leo bana. Na mambo muhimu sana. Unajua kura ziko karibu.
Kweli, kweli,
Sasa lazima nini? Tujipange, tuwaelezee hawa watoto hawa wasije wakaeka fujo kuharibu uchaguzi.
kweli, kweli, kweli.
Unaona?
Fikra mzuri sana.
Eh, maana sasa hivi wakiweka fujo ujua watatiwa ndani.
Mawazo
Kwa hivyo bana, isitekewe habari za fujo fujo.
sawa sawa.
Eh,
Pamoja na kuja kwako na mawazo yako hayo, lakini ukae ukijua hichi kiti hichi mi si mwatimu.
bwana, hata kama umesema hivyo itakuwa kuuache tikiti, lakini wananchi ndio watakaoamua kama watakuacha wewe ama watatia mwingine.
Nisikilize Mzee Saidi, hata kama hayo maneno usemayo, mimi hichi kiti nimekirithi. Mzee wangu alikuwa kwa kiongozi na mimi ni kiongozi hapa. Yatakuwa hayo usemayo wewe.
Sasa bwana, hivyo ambavyo usema wewe ndio wataka kuanzisha fujo sasa. Wewe waache vijana waamue, ikikushinda utaniachia kiti, ikinishinda nitakuachia kiti, lakini usiseme lazima utakaa. Wewe watafuta fujo sasa, na yale yale ambayo kwa nini hatuyataki habari ya fujo. Akiamua ni wewe ni wewe, akiwa vijana akiamua ni mimi ni mimi.
Mzee Saidi, sikiza, mimi hapa siondoki. Mimi ninakwambia kama nilivyokuambia, nimekirithi hichi kwa hali yoyote, hata kama kwa waganga mimi nitakwenda safari, siondoki, siondoki.
Aje sasa ukija nikikushinda itofanya nini na huyo mganga wako? Mimi bana, mimi niko kwa Mungu peke yake. Mungu ndiye atakiamua bana. Ala, sasa wewe atleta habari ya ganga ganga tena hapo, fanya ni kwa mganga wako, lakini mimi ni kwa Mungu. Uamuzi kwa watakaopiga kura.
Mzee Saidi, mimi sina nafasi, sina time wa kupoteza. Sawa, sisi mimi na wewe tutaonana debeni.
Shikamoo shangazi.
Mara naendeleaje?
Nashukuru Mungu sijui.
Nashukuru. Shangazi yako nimempigia simu, mzigo umefika. Mbona sasa wafika sasa?
Nyumbani kulikuwa na kesi.
Ushapigana tayari,
Sijapigana bali nimempiga mtu. Tofauti. Kuna kupigana na kumpiga mtu. Mimi nimempiga mtu.
una sifa mwenyewe.
Shangazi, wewe mwenyewe ndio uliniambia mtu akianzisha ugomvi mimi niumalize.
Abduli, huo ulikuwa ni mtoto, sasa hivi mmekuwa watu wazima, mambo yenu yamalizeni kiutu uzima.
Shangazi, mbona wewe na bwanako mambo yenu hamalizi kiutu uzima? Nakupiga kila siku. Watu uzima kama wewe na bwanako ni watu wazima, lakini kila siku mwapigana. Maisha gani hao ambao waishi shangazi yangu? Kama vipi? Si urudi nyumbani ama uombe talaka ama uweze enda pia mahakamani, kwa sababu sio maisha haya.
Wataka nirudi nyumbani, utatulisha nini mimi na shangazi yako? Nirudi nyumbani kila siku ni ugomvi.
Lakini shangazi, mimi ninavyojua ndoa ni furaha, amani na upendo. Mimi ninahisi kwamba huyo mjombangu hana upendo, hakupi furaha wala amani. Rudi nyumbani tu, kile kile ambacho kwamba mimi nakiendea mbio tutakula.
Shika mzigo huo, pelekee shangazi yako.
Mwanangu wasema barida.
Shwari boy, vipi?
Lakini ile siku bladi yangu,
Siku gani hiyo?
ile siku tukawa tumeketi pale maskani,
Ah, ile dei.
kuna kitu fulani kilipita kile sikukielewa kabisa, ama mwanangu likielewa kile kitu.
Ah, lakini sema mwanangu, mimi nilikwambia zile sio level zangu, si nilikwambia?
Mwanangu, wacha nikuulize, kwani pigo gani, yaani pigo zako ni zipi ama watoto gani ambao unaweza fikia mwanangu?
Da, fanya hivi sawa. Mimi nataka mtoto ambaye alijistiri, mimi nilikwambia, lakini sema nini unajua? Kuna mtoto mmoja huyo. Da, amenichanganya mpaka hapa ninavyokwambia. Natamani angepita tu hapa.
Mwanangu, nilikwambia wewe ukabisha.
Da,
Nilikwambia hujapenda, angalia sasa. Mwanangu, huyo mtoto mzuri ni wa nchi hii Kenya ama ni wa wapi? Kwa sababu sio kwa jinsi ambavyo unachagua.
hata usijali, nitakueleza tu anatokea wapi. Acha sasa nikwambie basi. Unajua mimi napenda vitu ambavyo vimejistiri, eh? Ushaona, yuavaa vizuri, lakini si kwa muonekano wa yule demu ulionionyesha ile siku. Yeye mwenyewe tayari aonekana hajiheshimu mavazi yake. Kwanza kilichonishangaza, kitu cha kwanza, siku hiyo hiyo tayari ameniona, tayari anitaka na sijamfuata kivipi?
Mwanangu, ndo kama vile vitu umeviona hivi mwanangu. Je, ukiviona kule ndani si utachanganyikiwa?
Hapo hapo hata ukienda sokoni kuna tomato ambazo kwamba zimehifadhiwa na zilizomwagwa. Hata wewe ukiona saa zenye zimehifadhiwa ziko bei yake ni juu na zenye zimemwagwa bei rahisi. Wewe utachagua gani?
Mwanangu, ndio nataka kumaanisha nini? Sija kuelewa kabisa.
Sasa huu ndo mfano wa yule demu. Mimi napenda vilivyohifadhiwa ndo nivione peke yangu, nipate ile faida iliyozibwa pale ndani, nijue ni kitu gani kimefichwa, lakini sipendi ambavyo kwamba vimemwagwa kama yule demu ulimuona ile siku.
Mwanangu, ambaye umesema point mwanangu.
Sasa sikia mwanangu, wewe zingatia nilichokwambia.
Iko sawa mwanangu, nakukubali.
Sokoni.
Sawa, acha mimi pia niwahi nyumbani. Basi sawa, salimia watu nyumbani. Haya.
Kwa mwanangu umemuelewa yule mwalimu?
Sijamuelewa kabisa yule mwalimu.
Lakini kuna baadhi za hesabu zingine ni ngumu, lakini zingine pia ni rahisi.
Ah, ndio hivyo, hata sijamuelewa kabisa. Wengine rahisi, wengine ngumu. Lakini tufanye bidii, yaani maisha yetu ya baadaye.
Oh, ule demu wako vipi? Oh, siku hizi mbona fuatiliani tena? Ama alikuacha nini? Oh, alafu ule demu wako vipi? Mliachana nini? Maana namuona Modi ya kugongea Modi. Oh, ndugu yangu kwa pamoja na mimi, maana naongea hatupatani. Oh, vipi?
Pole bana, maisha msumbua.
Basi tushare.
Kwa hili bana, sioni mmoja share na wewe. Kwa hili yataka mtu mzima kama mzee, huenda akanishauri.
Haya bana, kama mimi siwezi kushauri. Sawa.
Usijali, acha nikipata mawazo ya mzee nitaja kukwambia.
Haya bwana mwanangu, kwa heri.
Watoto wangu sijui wako wapi. Saidi, Saidi,
Shikamoo baba.
marhaba, wako wapi wewe? Mbona mawazo, fikra uko mbali sana? Mimi naandaa sijakula. Dadako uko wapi?
Sijajua baba, maanake mimi niko hapa tokea asubuhi najiwazia.
Mwanangu, wewe ndio mwanangu wa kiume na kutumainia. Ukiwa na tabu yoyote niambie, tuzungumze mimi na wewe nikuelewe.
Baba, kinachonipa mawazo ni mamangu, sijui yuko wapi. Kutoka tuishi na wewe baba, sijajua mamangu yuko wapi.
Mwanangu, wanikumbusha mbali sana. Mamako ashatangulia, yuko mbele za haki, sijawaambia. Wanisikitisha, wanisikitisha.
Hivi ilikuwaje baba?
Mwanangu, ni hadithi ndefu sana, ni hadithi ndefu sana, siwezi kuelezea kwa dakika moja ama mbili, lakini ni hadithi ndefu. Mamako kwa ufupi alituacha, alikuwa anampenda, anipenda. Sikitika, nasikitika mwanangu, nasikitika, nasikitika,
Pole baba kwa kukumbusha machungu.
nasikitika.